Sisi tunamuona Ibenge kama Ibenge pamoja na uzoefu na utaalamu aliokuwa nao. Nafikiri timu yenyewe ndio itaamua kama inamfedhehesha au inamfaharisha mwalimu. Ndio kitu pekee ambacho timu itaamua. Yeye binafsi ukimzungumza ni mwalimu mzuri, ana profile nzuri, ana vitu vingi sana ambavyo anaweza kuvimwaga ndani ya timu, ana vitu vingi sana ambavyo anaweza kutupa kutokana na experience yake kwenye michuano hii. Kwa hiyo project yake ndio kitu pekee ambacho tunaendelea kama klabu kuomba kwamba tunaishi ndani ya hiyo project yake, kwa sababu tangu ameiwasilisha ikaanza utekelezaji mpaka tunafika hapa leo tayari ni project ambayo ina matunda. So why not keep him? Kwa nini tusijivunie kuwa na mwalimu kama Ibenge? Tunachokifanya, tunaendelea kujisifia mwalimu wetu. Huko kuliko baki watajua wenyewe. Nafikiri nilishalifanyia clarification na narudia tena. Mimi nawaombea heri wote ambao wanashiriki michuano ya kimataifa. After all, sio kuhusu timu moja moja endapo tunafanikiwa kwenye nyakati ambazo tunaziendea, badala yake ni kwa ajili ya taifa zima kwa ujumla. Kwa mfano, kwenye michuano ya shirikisho ambayo tunacheza, Namungo na Biashara wameshaacha alama. Kuna sehemu ilitusogeza. Yanga alicheza fainali msimu uliopita, msimu mmoja nyuma, Simba alicheza msimu uliopita. Inayozungumzwa pale ni Yanga ya Tanzania, Simba Tanzania, Biashara Namungo Tanzania. This time around kuna Singida, kuna Azam Football Club shirikisho, kuna Simba, kuna Yanga klabu bingwa. Ni lazima na wao tukafanye vya kufanya ambavyo vitatufanya tupate matokeo mazuri, ili waseme timu fulani za kutoka Tanzania kule klabu bingwa na timu fulani za kutoka kombe la shirikisho kule Tanzania. Ni kuhusu swala la nchi. Ule wehu wa au nini unasema siasa chafu ya mpira kwamba ni kusolole kwa sababu eti pengine tunakutana hapa tutashindana. Kuuana, kupigana masingi, tutapigana hapa tukikutana kwenye ligi yetu. So tutakutana nao tarehe 2 ndo watajua sasa nani ana timu nani hana. Sio mbali.
Kwa pale ndo mtajibu vizuri.
25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 1, 2, bado siku 9. Wavae nyingi.
Sema wenyewe wanawatamani.
Wavae nyingi sasa.
Okay.
Wana meneja Pantev.
Wavae nyingi. Na hapa sisi tunaendelea kutengeneza timu yetu.
Wana meneja huyo ana ramani mikononi humu mifumo.
Haijatengamaa sasa ni gereza, ni gereza la kutoroka hilo. Wasiwasumbue. Kama wana timu kweli tutakutana tarehe 2, kwa sababu sisi wote wavuvi wa pweza bwana.
Amuogope mnawafaa.
Tutakutana mwambani hapo.
Asante Hashim.
Nashukuru.